Jua, yaani kwanza sisi wenyewe tunajitegemea. Sasa ujue tunakukatishana tamaa hivi.
Sasa kumbe.
Yaani unajua nini?
Sisi kwanza tunataka tujiamini.
Tu yani kwanza pale
Sikiliza bwana. Unajua tena mshukuru mimi nimerudi. Sasa mimi nina vigimbi kama Asante Kwasi. Macho yangu yale kama vile Asante Kwasi. Mimi ni Asante Kwasi namba 2. Kwa mimi nikitulia pale.
Nini? Huyu anahofia sana mechi. Anahofia sana game.
Jamaa wewe.
Ndio maana
Sio kwa mimi napata shida golini hamjui. Wewe bwana wewe. Sasa huyu mmoja kwanza ataki mashuti makubwa.
Hamna, huyu akipiga mashuti anahisi kama vile moto unakuja vile. Kwa hiyo kudaka anashindwa yani.
Kombe la dunia imeisha juzi, mnaona kina Mbappe anacheza lakini wapi
Sio kombe la dunia. Sasa sisi
timu yetu
watu
wanajua, wanafanyisha sio kwa mchangano.
Oya msangu, tunapiga stori za mpira hapa kama vipi, njoo Wewe msikilize kwanza baba mdogo mwenyewe.
Sasa hivi anakuja sasa hivi.
Umeona? Kwa namba 7 yule ana fuse za mbele anaangalia kina Mbappe.
Sasa yule Yule anapiga 11 na 7 yule mshikaji.
Mimi mwenzako
Lakini mimi simuoni
Mimi nimepita hapa sasa. Yaani mimi ile hali naona ndio inazidi kunitokea. Kinapoenda nakutana na vitu vya ajabu ajabu ndugu yangu.
Kisa shida yako ni mbishi sana. Kwa sababu nilikwambia tangu kwanza, toka kupeleka kwa mtaalamu, hii tatizo litaisha mpaka leo limezidi.
Mimi sasa hivi niko lazi hata sasa hivi twenzetu mwanangu.
Yaani sasa hivi mimi na vipindi vyangu vya kazi sasa hivi. Leo ni Jumanne afanye kazi.
Nisaidie ndugu yangu, mimi nitaishi, mimi nitakufa siku yote.
Mimi rafiki yangu nakusaidia sasa nikakuacha uteseke.
Nipeleke
kesho tunaenda. Leo Jumanne yule mzee afanye kazi, sawa? Leo Jumanne afanye kazi. Kesho Jumatano mapema sana asubuhi tunaondoka. Nisikize mimi, sawa?
Yaani hata kesho unaona kama mwaka unaokuja ndugu yangu.
Nisikize mimi. Wewe umenifuata mimi?
Ndio.
Kwa hiyo kesho asubuhi sana tunaondoka zetu, unaenda kutibiwa kwa unapona ndugu yangu,
Kwa hiyo ni huyo huyo, hamna hata mwingine sasa tunaweza
tukaenda. Mimi ndo namjua kwa sababu ndo alomtibia yule mdogo wangu mimi.
Naomba unisaidie.
Punguza maseke, wewe tulia. Unajua unapata tabu. Wewe unavyokonda mdogo wangu.
Yaani mimi naishi, yaani mimi hapa muda wote saa yote naweza hata nikapata, yani hata nikapasi kabisa.
Sasa unaelekea wapi sasa?
Mimi hata sina, yani hata sielewi.
Okay, tuendelee kwa nyumbani ukapumzike, alafu baadaye ndio utaenda kwenu.
Sawa, haya hamna shida.
Poa.
Mimi hapa issue ni right hapa, unajua mimi baya mambo ya kunitokea tokea bado. Yaani kila siku mimi natokewa, kila siku natokewa, ni kila la mara nikutana na janga hili, nikitembea mara kwenye mawazo na waza waza vitu vya ajabu ajabu tu yani. Hata sielewi nifanye nini. Yaani sina ishi, sina hata amani rafiki yangu.
Yaani mimi najua unaongea jambo la maana la msingi kabisa. Wewe unaendelea mambo ya kupuuzi hayo.
Kwa hiyo upuuzi mimi ninaozungumza.
Yaani wewe bwana
Usiondoke, kaa kwanza, usiondoke. Ngoja nikwambie. Sio dharau. Wewe unachukua ndoto unafanya kama sijui kitu yani kiko unakiona. Kiota yani unaota tu, yani unaota sijui uko kwenye majumba, sijui kwenye nini. Ndio kweli upo kwenye majumba wakati nyumba yako ndio hii.
Shemeji, bora wote una majumba makubwa kwenye magorofa kwenye nini, lakini sio kila siku unaota ndoto wewe unapata matatizo, mara mananili yanakutokea. Kwa nini?
Nenda kanisani. Ukienda kanisani wewe hayo yote wala huyaoni.
Issue sio kusali, lakini mimi naambia mnapotezea, mnaona kawaida. Subiri, nataka mimi hapa nipoteni.
Haya bwana, tumesikia.
Endeleeni hivyo kupotezea.
Tumesikia, tumesikia.
Sikieni hapo mpotezee.
Ndio, tumesikia, hamna shida.
Karibuni. Vipi, matatizo bado yanaendelea?
Hapana, nimeleta rafiki yangu.
Matatizo yako yameisha eh? Hapa mmefika. Matatizo yako yaliisha. Kwa hiyo mwenye shida sio wewe.
Rafiki yangu ndio.
Ongea matatizo yako, umuongea taratibu, asisikie mtu. Tundu tundu segena toke segena tundu tundu segena toke segena tundu tundu segena toke segena ukae kwa mamo segena toke segena.
Naye huyu. Oh, mamo nene. Mamo kagaya. Oh, kagaya, kagaya, kagaya.
Oh?
Ana matatizo makubwa sana.
Sawa mganga, naomba msaidie rafiki yangu kakwama sana.
Watokana na vitu vya ajabu sio?
Hivyo hivyo.
Nikiongea uongo naomba useme.
Sawa.
Unatokewa na matatizo ya ajabu.
Ni kweli.
Mtendetende apone kijana wangu.
Wewe au asa.
Ona.
Imizimu yako lawila kweli?
Tawile, gonga tawile.
Tawile.
Ukilala wewe kuna watu wa ajabu ajabu wanakutokea.
Ndio kweli mdogo kweli.
Tawile gonga.
Tawile.
Chonde chonde mambo ya ngabiti makongo salama, chonde chonde mambo ya.
Tatizo ni gumu sana. Tatizo ni gumu sana. Umenisikia?
Msaidie rafiki yangu. Kakwama sana mganga, nakuomba.
Tatizo ni gumu sana. Mimi nilikusaidia wewe, lakini huyu
Najua Sekulu.
Naomba unisaidie mganga, naomba unisaidie, nakuomba unisaidie.
tatizo lako kubwa sana.
Naomba unisaidie, ndio maana nimekuja.
Leka ni wauze wabala.
Eh?
Leka ni wauze wabala. Ngoja niwaulize wazee kama wanaweza kukusaidia.
Haya babangu.
Imwana kata we, imwana kata kana matatizo we, imwana kata kana matatizo we. Haiwezekani.
Mganga.
Haiwezekani.
Naomba msaidie rafiki yangu ana matatizo.
Mtselukaluka. Imla singisa mtselukaluka. Imla tsangwe mtselukaluka. Haiwezekani.
Mganga.
Naomba unisaidie mganga, niko chini ya miguu.
Haiwezekani.
Naomba unisaidie kivyovyote vile mganga.
Ningeweza kukusaidia lakini tatizo lako ni kubwa sana.
Pambana nalo mganga, naomba unisaidie.
Hapana.
Mganga, ulimsaidia ndugu yangu, naomba msaidie rafiki yangu.
Wewe nilikusaidia, tatizo lako lilikuwa ndani ya uwezo wangu, lakini la huyu bwana liko nje ya uwezo wangu.
Mganga, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Wewe ni kama mwanangu.
Ndio.
Ningeweza kukusaidia, lakini siwezi kusaidia tatizo ambalo liko nje ya uwezo wangu.
Kabisa.
Nikimsaidia huyu nakufa mimi.
Sekulu, nisaidie, nakuomba nisaidie, nakuomba.
Tamjaribu huko inamilamu. Inamilamu. Humulira mumo.
Inama umo.
Firira, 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 firira. Puriza umo, puriza. Leka, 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 leka. Siwezi.
Sekulu.
Ondokeni.
Sekulu.
Ondokeni. Nitakufa.
Tuke.
Ukani. Mizimu imekasirika mpaka mvua inanyesha. Nendeni. Nendeni. Imvula yote akasema tatizo lenu. Imvula yote akasema tatizo. Hebu ukani. Mizimu ya madebe. Nimesema nendeni. Basi waje siweza kutenda hapo bae.
Kwa mambo wewe.
Safi.
Vipi Lonzige?
Oh, niambie.
Safi.
Ya kama kawa babu.
Mama.
Baki nyonge msela wangu.
Mbona kinyonge?
Wacha tu sio poa nini.
Kwa nini?
Si matatizo dogo Kise.
Tatizo kise.
Kama matatizo yamezidi kuwa magumu kweli rafiki yangu mpaka nashindwa kuelewa.
Na wala siku ile jamaa alikuwa serious kumbe.
Jamaa kwa serious na sio shida siliwaambia nampeleka kwa mganga kienyeji. Kweli imefanikiwa leo kwenda kule. Lakini dogo matatizo makubwa kiasi kwamba mpaka leo inaniuma.
Kwa hiyo yaani mganga anaona ameshindwa au
Yaani wangu hajafanikiwa. Hatimaye mwisho mganga ametuambia kwamba akimtibia yule mganga anaweza akapoteza maisha yeye.
Anapoteza maisha.
yaani anakufa?
Anakufa mganga. Na hatimaye kama kutufukuza.
Kwa sasa hapo msaada wa mganga upo sehemu gani ndugu yangu?
Mganga ndo ametufukuza, hataki sasa yani kutulia kumsaidia baba mdogo.
Sasa Blonzige na familia yake labda kwa jumla jambo hili imechukuliaje lakini?
Familia haitaki kabisa kusikia mambo ya uganga yani. Yaani bebe sana kwa dini rafiki yangu.
Sasa mwanangu ujue mshikaji wetu yule pale, alafu yule pale yule ndo kama kampani yetu unajua katika kijiwe chetu pale.
Sio kama kampani, kama ndugu mwanangu hata
Sasa mwanangu kama ndugu kabisa rafiki yangu. Sasa mwanangu itakuwaje afu jamaa ndo hivyo na matatizo kama hayo?
Familia yake imeamua kumtenga kwa ajili ya jambo hili jamani, yake mtu mgonjwa anaumwa, matatizo kama hayo makubwa anatakiwa amsaidie.
Kwangu kweli hai ishakuwa serious afa sana.
kwa jamaa mimi kwa nikapumzike maana kilangu kama nimefeli hapa. Ngoja
Du.
Bro, poa bro.
nikapumzike baadaye tutaonana.
Basi fresh babu.
Poa.
Poa.
Ila mpe moyo mwanangu.
Hamna noma.
Mpe moyo.
Kijana, naomba kwanza toka nje mara moja. Niongee na kakako. Ndugu yangu, huyu mdogo wako?
Nakusikiza dokta. Mdogo wangu kabisa wa damu kabisa.
Sasa vipimo nimepima, lakini panaonekana hana ugonjwa aina wowote. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, nenda kahangaike. Sina maana kwenda kuhangaika uende ukahangaike huko, inawezekana ni nguvu za giza. Kwa sababu vipimo vimeonyesha hivi, vipimo ni vya kiutaalamu. Lakini imeonekana hana ugonjwa aina wowote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachokuomba au nikushauri, nenda kahangaike ndugu yangu ili umuokoe mdogo wako.
Dokta, nimekuelewa. Najaribu kufuata ushauri wako, mradi tu mdogo wangu awe katika hali nzuri.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Asante.
Asante sana daktari.
Haya.
Kazi njema dokta.
Sawa, karibu tena.
Haya, wewe.
Hii vyombo jamani, sijui niliviacha sana, sijui vipi. Na wewe mume wangu hataka kunisaidia. Sinaongea na wewe au?
Wewe uko na mimi?
Kwa hiyo unisikie au?
Wewe endelea na kazi zako bwana huko.
Sasa nikiendelea na kazi zangu na wewe si unanijibu pia. Lakini mbona unaonekana kama huko sawa? Kwani tatizo nini?
Ya dunia tu haya, changamoto za maisha.
Changamoto gani?
Aisee. Yaani namna ambavyo daktari ameniambia kuhusu huyu mdogo wangu huyu, amenivuruga kabisa yani.
Sasa ukisema umuelewi kivipi? Huelewi kama anaumwa, huelewi lipi? Lakini mume wangu, si nimekwambia twende kanisani?
Yaani wewe habari za kanisani nishakukatazaga. Unarudia tena. Nikufanyeje uelewe?
Hebu fikiria sasa. Ushahangaika mara kuhangaika, lakini jibu hakuna. Kilichobaki twende kanisani tukamuombe Mwenyezi Mungu.
Nilishakwambia sitaki mambo yako ya kanisani, uwe unaelewa. Mbona unakuwa mgumu hivyo?
Mume wangu wewe, Mungu sijui unamuonaje? Haya bwana.
Kuja na tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa mdogo wangu aisee. Anapata shida sana, ana matatizo hata sielewi nini tatizo.
Sawa sawa.
Lengo la kuja hapa nataka uniangalizie nini haswa kinachomsibu mdogo wangu.
Umefika. Hapa ndo suluhisho la tatizo lako. Hapa nitafanya, nitaangalia na nitamjua nani aliyofanya hili tatizo. Umenielewa vizuri ndugu yangu? Lipiga likulu kwa msele wangu wa mumo, lipiga likulu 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 msele wangu wa mumo, lipiga likulu. Nimeona ndugu yangu, nimeona kuna mzee anakuja kuitafuna familia yako. Kuna mzee anakuja kumtesa mdogo wako. Huyu ni mzee balaa sana. Huyu mzee hafai. Kijijini zima watu wanamuogopa. Kijiji kizima watu wanamuogopa. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu. Sasa sikiliza nikwambie. Huyu mzee hawezekaniki. Nimeomba mizimu yangu ili kukusaidia lakini nimeshindwa. Huyu mzee ni hatari. Na mizimu yangu imeniambia nikijifanya naweza kutatua hili tatizo, na mimi mwenyewe maishani kwangu kunakuwa na matatizo. Yaani namaanisha nakufa na mkoba wote nafungiwa. Sasa sikiliza nikwambie. Cha kukushauri ndugu yangu, cha kukushauri ili mdogo wako aweze kupona, wewe na mdogo wako mwende mkamuombe msamaha, ndio tatizo linaweza likatulia, ndio mdogo wako anaweza akapona. Bila kufanya hivyo, mdogo wako anaweza akapoteza maisha. Umenielewa vizuri ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa huyu mzee mmoja nitajia ni mzee nani huyu?
Kuna mzee mmoja anaitwa mzee Goba. Unamjua mzee Goba?
Mzee Goba, mzee Goba huyu mzee Goba.
Ndio yeye huyo mzee Goba ndio anayemsumbua mdogo wako. Sasa nisikilize ndugu yangu, Goba ni mtu hatari sana katika kijiji chenu. Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Hiyo habari sasa sielewi.
Sasa huyu mzee Goba ni mzee ambaye kashindikana sana. Umenielewa? Na usipoangalia utamkosa mdogo wako. Umenielewa vizuri?
Kwa nifanyeje sasa?
Sikiliza, mimi sina mamlaka, labda tuwaulize wenzangu, tunaweza tukalitatua hili tatizo.
Nashukuru sana.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nisikilize, cha kukusaidia ndugu yangu, nimeuliza mizimu yangu, wameniambia huyu mzee Goba ni mtu hatari sana, hawezekaniki, ameshindikana katika kijiji kile. Sasa cha kusaidia wewe na mdogo wako wanakuombeni au tunakuomba mwende mkamwombe samahani. Umenielewa? Msipofanya hivyo unaweza ukamkosa mdogo wako. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Goba ni mtu hatari sana.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hadi mizimu yote imemshindwa ndugu yangu.
Sawa.
Naomba fanya hivyo.
Mimi nimekuelewa. Nitaenda kumuomba msamaha kama ulivyoniambia. Ili mradi tu mdogo wangu awe katika hali nzuri.
Sawa, naomba usikose. Sikiliza ndugu yangu, niambie. Fanya hivyo kama inawezekana.
Sawa mganga. Nimekuelewa. Nashukuru sana.
Sawa.
Sawa. Kwaheri.
Asante sana.
Sasa mume wangu unaenda wapi sasa eh?
Odi dada.
Karibu.
Habari ya shughuli?
Safi za nyumbani.
Ama habari ya kazi?
Safi kabisa, karibu.
Asante sana. Samahani dada, nilikuwa na shida.
Bila samani. Shida gani?
Shida yangu kubwa Nilikuwa namuulizia mzee mmoja hivi.
Mzee gani?
Anaitwa Mzee Goba.
Mzee Goba?
Yeah, Mzee Goba.
Ehe, uweje naye Mzee Goba?
Mzee Goba. Ni story ndefu dada, nilikuwa naomba tu unaonyesha mahali anapoishi.
Kakaangu, mbona Mzee Goba alishafariki muda sana?
Mzee Goba amefariki?
Kwa hiyo taarifa ulikuwa hujapata? Yaani Mzee Goba amefariki muda sana, na hivi ninavyokuambia kesho kutwa tu tunalalia shughuli yake ya hitima.
Dada, unasema kweli au?
Sikutani kakaangu, ni kweli kabisa, na kama unabisha kaburi lake wala haliko mbali na hapa kwangu. Vipi tena kakaangu, kwani waje naye Mzee Goba?
Dada wewe acha tu.
Mwanaume usona hayo, usojua vibaya wewe. Umeondoka jana lakini ndo kwanza unarudi sasa hivi. Sura fupi utafikiri pilitoni. Ulienda wapi?
Wewe mwanamke una matatizo sana. Sasa nilienda wapi? Unajua mimi nimetoka wapi? Mimi nilikuwa milimani huko juu, huko milengolengo juu kabisa huko milimani.
Eti unaenda wapi? Unajua nilikuwa wapi? Kwani uliniaga? Si nimekuuliza pale unaenda wapi ukaninyamazia kimya. Alafu naweza si unajua ulienda wapi? Sasa mimi nitajuaje kama hujaniambia?
Safari nilotoka ni ndefu sana. Nimetoka kumtafuta mzee yule mzee huko juu mlimani, mzee Goba nimetafuta, nimemtafuta we, lakini sijafanikiwa.
Umetoka umeenda kwa wanawake zako, umekaa huko, umefanyaje, umerudi hapa ndio unajifanya sijui nimeenda kumtafuta mzee Goba. Unafikiri mimi mtoto mdogo? Eh?
Huko unapofikiria wewe sivyo kabisa. Safari ya huko ni mbali. Nimetoka kumtafuta mzee Goba.
Hivi naomba nikuulize, huyo mzee Goba unayemwongopea mzee Goba ndo nani? Na anahusiana na nini? Mpaka utoke hapa bila kuniaga, unaondoka tu huyo na kurudi hapa eti mzee Goba.
Yaani wewe mzee Goba ndio chanzo, yaani ndio mzizi kabisa wa matatizo haya unayoona hapa nyumbani. Huyu mtoto mdogo wetu tunavyomwona anapata shida, huyu shemeji yako, yeye ndio msababishaji.
Sasa umejuaje?
Mume wangu, habari za kwenye mkutano?
Naam. Kwenye kikao kuzuri bwana.
Umeenda vizuri.
Umeenda vizuri, lakini kuna mambo. Goba.
Yule shemeji.
Ehe, ile shemeji yako ambaye rafiki.
Nini tena?
Mchawi kijijini hawamtaki. Unaona hiyo? Sasa mzee Goba na mimi mtu rafiki. Nimemshauri ili aache mambo hayo, lakini hakushaurika. Anasema ukinishauri kama nani wewe, hata wewe mimi naweza kukuloga, naanza familia yako halafu wewe hata mimi nikamwambia kama hivyo basi mimi si rafiki, ambia pote ya pole, akaondoka. Sasa ikiwa mke wangu, nachokuomba tumuite mwanetu, unaona, tumuite mwanetu Kenge, alafu tumshauri yule, familia ile haifai.
Mwenyewe alikuwepo yule mzee Goba?
Wote alikuwa yupo mzee Goba huyo.
Ai, Mungu anatupenda.
Tumuite mwanetu.
Basi tumuite mwanetu tumwambie.
Sawa.
Mkenge. Mkenge, njoo baba. Njoo baba.
Na mama.
Mwanangu nimekuita. Baba yako ametoka kwenye mkutano saa hizi, lakini mambo aliyokuta huko yanatisha. Baba Mkenge, naomba mueleze baba.
Mwanangu, si tumekuita.
Yeah.
Mzee Goba ni rafiki yangu kabisa, unaona hiyo.
Sawa sawa.
Sasa vitendo vyake havifai, ni mchawi. Kwa hiyo ushirikiano naye achana naye, usifuatane naye kabisa.
Baba kweli?
Ni hivyo hasa.
Shemeji tumeishi naye hapa ndani kama ndugu, kumbe ni mchawi.
Basi ndio. Basi habari ndio hiyo mke wangu.
Baba kaa naye mbali kama baba yako na sio yeye. Sisi sote na wanetu kama wanakijiji yote tumeshamkataa, wote tumkatae, tumteke kabisa.
Hadi kwenye mkutano.
Yaani mpaka inatisha, baba kana umeogopa yani. Tumekaa naye hapa kama ndugu jamani.
Sawa mama, nimekuelewa. Sawa baba, nimekuelewa. Nashukuru kwa taarifa wazazi wangu.
Haya babangu.
Haya. Mimi niko hapo nje kidogo.
Haya babangu, asante.
Haya.
Karibu mzee Goba. Karibu sana. Karibu mzee Goba.
Nishakaribia bwana.
Bana, mimi nimekuita. Mimi nduguyo, rafiki yako, mpendwa tena, mwana kijiji mwenzako.
Kabisa kabisa.
Nimekuita na swala moja tu.
Kama lipi?
Nasikia maneno mengi mtaani, wanakijiji wanalalamika. Tena wengine wanakuja kunilalamikia mimi. Wewe mshirikina, mchawi wa kutupwa.
Kabisa.
Unakubali we mchawi?
Nakubali, mimi ndio top. Ndio mwisho kiboko yao, ndio mimi hapa.
Wewe ndio topu kiboko yao.
Unasemaje? Nikupe nawe au nikuonyeshe wewe?
Mimi sina haja na takataka hizo. Mimi nakushauri uache
Wewe kula umeacha kula?
kula. Mimi nakula, lakini sikuli sili kwa njia hiyo.
Nitapata wapi mimi matumizi yangu bila kupana shughuli hizo?
Ni ulimi wewe.
Kulima nini? Kulima mambo mengine, kulima na mambo ya uchawi mambo mengine wewe.
Mambo ya chai sasa nakwambia acha. Kama hutaki masuala hayo kuacha, mimi na wewe urafiki sitaki.
Hata mimi kama baadhi ni baadhi. Kama hutaki mimi nitakuonyesha. Kama sio wewe, nitaonyesha familia yako, ndio nitambue kama mimi nani, na ndio hapo nitakapoacha. Labda sivyo nisiache kabisa. Niendelea.
Huwezi. Nenda kucheza na wewe.
Nacheza na mimi.
Utaondoka wewe mwenyewe.
Kula yangu iko mfukoni mwako.
Kuna.
Na kuelekeza mimi. Wewe unanizuia kitu ambacho ninachokipenda mimi. Wewe kama nani? Hao hao. Nitakuonyesha kama sio wewe familia yako. Mimi naondoka zangu. Utanitambua. Wewe mtoto, angalia nimebeba nini mbele huko. Utanitambua. Utanitambua.
Yaani mume wangu sana akili gani huyu? Mume wangu una akili gani lakini? Huyo rafiki yako unamng'ang'ania wa nini?
Zipi?
Sio rafiki yako yule mchawi yule.
Mchawi.
Eh.
Mimi nimeachana naye.
Hapana. Nimeambiwa kabisa na leo niambia ni rafiki yetu wa karibu, rafiki yangu wa karibu. Mama na hawezi kuniongopea. Leo hivi ninavyokuambia umetoka kunywa naye pombe. Hivi kweli mume wangu nataka tumalize?
Siku ile na urafiki yule mtu kama mchawi, lakini akinisabaya kusalimiana ni vitu vya kawaida. Tumesabahiana na yeye kafanya safari zake na mimi nafanya safari zangu.
Mume wangu, nimekwambia kuna mtu maalum. Hata akija hapa nasema leo. Aya, unanuka pombe na umekunywa na rafiki yako huyo huyo mchawi.
Hiyo Big G. Si kweli mke wangu.
Yaani wewe ni mtu mzima lakini utu uzima wako wewe utu uzima kibatari.
Mimi nakubali mke wangu, lakini mimi
Ah, mimi sitaki bwana, mimi sipendi. Sipendi kabisa yani. Yule mtu mchawi. Kwa nini unamng'ang'ania?
nimemsalimia tu. Yeye kafanya safari zake na mimi safari zangu. Tumekutana tu, hali safi safi.
Mimi namuita mama Naja hapa tu ushahidi.
Mwite.
Na akisema kweli
Hatutajua hapo.
vizuri namna hiyo.
Kwa kweli mke wangu, kwa kweli mimi nimeachana naye kabisa.
Kwani hakuongopei wewe na matatizo naye gani?
Ah, inawezekana labda undani wake.
Mume wangu acha unafiki.
Kweli
Uliongea mwenyewe, mimi sikuwepo kwenye mkutano, mimi nilikuwepo.
mnafiki huyo aliyekwambia.
Oya, unajua ni kwa muda mrefu sana tumeweza tukakaa hapa kijijini tunazungumza, lakini wimbo mkubwa ndani ya kijiji ni uchawi.
Ni kweli sio hapa mzee Goba?
Yaani ananiboa vibaya sana.
Yaani mzee Goba mwenyewe simpendi hata kidogo, kwa sababu mzee Goba anataka tumuue.
Nasema ifanyike hivi. Sasa fikiria tunakaa tunapoteza muda kwa mtu kama huyu kila siku. Mtu ukilala ndani unajikuta uko nje. Ndani ya mazingira kwenye mashamba unalima unajikuta hupati kitu.
Yaani kila siku mzee Goba, mzee Goba. Yaani huyu mzee Goba kwa vipi? Unalima shamba heka 3. Si ndio?
Ndio.
Alima heka moja. Unakuja kupata hamna kitu. Alukula kabisa.
Mimi nishaandaa sime. Sasa sikiliza. Sime mimi nimeliandaa kwa ajili ya kuja kumchimba ule mzee.
Basi ina shida.
Poa. Kwani tupoteze muda? Wazee kama hawastahili kukaa hapa. Wanakaa hapa. Yaani
Yaani mzee yule mimi simpendi ujue. Lazima leo tumeshakara vijana, yaani atakao jioni atakao pale kwenye mwenda mkubwa, atakao mzee afe.
mimi nishaandaa silaha. Kosa amani.
Yaani amani sasa hauna kijana mkosi.
Mashamba tunalima tupati. Kama mimi mwaka jana nimekula shuti vibaya sana.
Unalima shamba heka 3. Alima robo lakini cheki mavuno yake anapata.
Wanafanya nini?
Odi! Odi!
Karibu.
Mzee Goba.
Naam mama.
Vijana wa kijiji hicho wanataka kukuua. Mimi kama Msamaria mwema sijui.
Kosa nini mama? Kwa sababu
Kwa heri.
Kwa hiyo sasa
Sina cha kufanya. Maana nimeenda huko nimeambiwa nishafariki muda mrefu. Nitafanyaje?
kila siku mimi nakwambiaga twende kanisani, haya matatizo yote wala asingekuwepo, angekuwa ashaacha. Lakini hutaki, ni mbishi mbishi mbishi. Haya, umeenda kumtafuta sijui mzee Goba, umemkosa, hatujui hata litatatukaje. Ndio safari ya kanisani sasa hivi, twende tukamwombe Mungu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Ha?
Nitafuata ushauri wako. Mimi mdogo wangu.
Kaka.
Nakusikiliza.
Nini hatima ya tatizo langu?
Tatizo lako hili sio kama nimelidharau wala silifikirii. Nimefuatilia kwa undani zaidi. Nikaja nikagundua kwamba mzee Goba ndio chanzo cha haya matatizo yanayotokea katika familia hii.
Nani?
Mzee Goba, unamfahamu bwana?
Mzee Goba?
Eh.
Na mama namuomba nikachote maji jamani mwenzangu. Haya, jamani kina baba na nyinyi namuomba jamani kachote maji.
Mzee wai muda Wai mzee wangu.
Ah, naona waje jamani.
Tibu wewe.
Asante sana. Kina baba na nyinyi.
Kachote mzee wangu.
Jamani.
Unaenda wapi?
Kuchota maji baba.
Kuchota maji wapi? Kaa foleni kule.
Wameniruhusu hao kina mama.
Nani kakuruhusu? Mimi ndo foleni yangu muona iko mbele na ikuja kukinga hapa.
Mimi mzee mkubwa wewe.
Mzee mkubwa nini? Mzee wewe na nyamaza, kinga uondoke hapo.
Kidumu chenye kidogo.
Kidumu kidogo kiko wapi? Mbona za kote wameniruhusu kina mama, mimi ndo foleni yangu saa hizi.
Kina mama wameniruhusu
Mama kukuruhusu.
Baba naomba nichote wewe.
Baba yako nani? Mimi baba yako. Wewe ukae foleni, unataka ukae foleni vipi?
Mimi sikai foleni. Umri unatosha.
Umri unatosha vipi?
Umri foleni unatosha rafiki yangu.
Mzee wangu sikiliza, sisi tumekuja saa 12 hapo naona ndo kwanza nipo hapa. Afu kapange foleni kama nyuma unaanza kupanga foleni.
Wale wakina mama kina baba wenzao wameniruhusu.
Wakina mama nini?
Kwa nini wananizuia rafiki yangu?
Wakina mama nini kapange foleni?
Wewe uangalie umri huu.
Na nyinyi mnajua tumekuja saa ngapi hapa?
Umri umepita huu wewe.
Au mnamwambia mpe hapa, mpe akinge maji.
Sikiliza.
Mama yeye kaeke nyuma kule panga foleni. Mama yeye kaeke nyuma kule panga foleni.
Na wewe nini mwachia chote mzee maji bwana hawai kuondoka.
Umri huo ni iweje? Nani umri wako? Kidumu kidogo kiko wapi? Hebu toa ndo nanili yako.
Wazazi wako nimeshindana nao, lakini wewe mimi siwezi kashindana nao rafiki yangu.
Wazazi wako wamefanya nini? Mimi hapana, hapana kweli.
Nitakuonyesha.
Kaa foleni, nimekuja saa 12 mimi hapa.
Nitakuonyesha. Mimi ukisikia mwanaume
Mwanaume wa nini usinitishie amani mimi hapa.
Kawaulize wazazi wako.
Mwanaume wa wapi?
Nitakuja kuchota.
Mzee wangu tutakoseana heshima huyo, nitatupa kidumu hapo nione.
Nitachota. Na mama mnaangalia jamaa.
Sawa. Kachukua dumu lako.
Ninaondoka mimi sichukui dumu.
Wewe nenda. Ngoja achaje
Unanitupia kidumu. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha.
Nenda bwana.
Kama jua hili tazama sijui.
Jua litazame kwa Mungu.
Naondoka. Basi.
Na nyinyi mpeni. Sisi tumekaa foleni toka saa ngapi? Acheni hizo bwana, yeye mwenyewe akae foleni. Kwani yeye mwenyewe si mtu kama nyinyi tu. Acheni itikadi za uoga.
Kidumu chenye kidogo.
Kidumu kiko wapi? Kachukua mkingie sababu yako. Sababu yako chukua mkingie.
Sio heshima hiyo, kiburi kwa vijana.
Hapana, simfahamu.
Mbaya zaidi, katika kufuatilia huko tumekuja kugundua kwamba amefariki kitambo sana, muda mrefu ameshaaga dunia. Sijui hata nifanyeje.
Haya, acha niendelee kupata matatizo. Najua ungekuwa serious kwenye kufuatilia ile swala lingekuwa inawezekana, lakini umekuwa ni mtu wa kudharau sana. Mpaka matatizo yanakuwa makubwa.
Haya.
Ulikuhudhuria kikao kanisani?
Mie tena nitakosa kuhudhuria? Mi kila siku lazima nihudhurie.
Mimi mwenzangu mume wangu huyo yani ana matatizo kama nini yani.
Yaani unamhofia sana mume wako, unashindwa kumbembeleza na mkaweza mkaenda kanisani.
Tena huyo mume wangu anakuja.
Sasa hizi shemeji.
Sina shida ya salamu yako. Najua unaongea nini. Afu nielewi kabisa ni.
Ya bwana, sasa hivi fanya hapo mapema
Kiasi tushapika. Kuna nini? Mbona hamna mtu?
Na wewe umeona? Eh?
Mbona hamna mtu? Mbona hamna kitu? Eh?
Ona sasa.
Nawe kila siku mdogo wako anakwambia huyu. Eh?
Tuame ikiwezekana.
Wewe sina utuame twende wapi?
Hapa hami mtu.
Tuame.
Wapi?
Ahami mtu.
Pafai. Ondoke tuame.
Utuame twende wapi?
Hapa hatuhami.
Umeona usemaji tulia, umeona leo?
Pafai humu.
Umeona mwenyewe kwa macho yako? Dharau na imani dharau sasa zitapungua, una dharau zitapungua za kudharau. Hii sasa ndo kila siku zinanitokea mimi hizi. Wewe
Sasa la msingi ni kwenda kanisani kuomba maombi.
yaani balaa siku moja nataka kuhama.
Hapa hahami mtu. Tumeelewana? Hamna, hatuhami. Kila siku nakwambia, twende kanisani utaki, tukamwombe Mungu utaki. Leo umeyaona haya. Sasa hapa hatuhami na kanisani utaenda. Tumeelewana?
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana wetu aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaporudi katika maandiko jinsi yanavyosema, Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43 hadi 48 unasema hivi: mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu kwa muda mrefu wapata miaka 12 aligharamikiwa na mali zake zote kwa kuwapa waganga na asipatwe kupona na mtu yoyote. Lakini kwa imani ambaye alikuwa nayo, alipoona umati mkubwa unamsonga Yesu, na yeye akajiingiza katika mstari ule na akashika upindo wa vazi la Yesu, mara mwanamke yule akapona. Tunaporudi katika imani, tunabidi tuwe tuna imani thabiti ili tusiweze kuwa na vitu vingine pembeni vya kuja kutushawishi tukatoka katika imani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu wapendwa, tunabidi tuwe na imani ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu alituumba kwa makusudio fulani. Tunaporudi katika mstari mwingine au katika vitabu jinsi vinavyosema, Mathayo sura ya 15 mstari wa 12 hadi wa 14 unasema hivi: wanafunzi waliposikia neno lile wakamwendea na wakamwambia, Bwana. Wafarisayo waliposikia lile neno walighadhabishwa. Akawaambia hivi, asipokipanda Baba yangu kitang'olewa.
Kwa hiyo kama kuna upepo mchafu mchafu unawasumbua katika nyumba yenu, mnabidi mnawe na moyo wa thabiti. Kama kuna pepo wachafu, Mwenyezi Mungu atang'oa na kutupa mbali. Bila shaka tuwe na imani thabiti ya kujua kwamba Mungu aliyetuumba alikuwa na makusudio yake. Basi tuingie katika maombi. Vitu ambavyo vinawasumbua sumbua kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu yataisha. Tuingie katika maombi. Tuwe na imani moja kama yule mwanamke aliyeshika upindo wa Yesu na akapona. Tuingie katika maombi. Waumini tujaribu kushirikiana. Tuingie katika maombi. Kwa jina la Yesu aliyetuumba. Baba, nashukuru kwa kuwa umenipa mamlaka ya kufukuza mapepo machafu na kuamuru toka, kwa sababu wewe ni wa motoni. Na nasema toka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka katika kubaki katika hauna mamlaka. Nasema hivi toka. Kubaki katika nyumba. Sema hivi toka, toka katika jina la Yesu. Na kuamuru toka, toka katika jina la Yesu Kristo aliko hai. Nasema toka, wakinyamkela, wakibwembe, hauna mamlaka kubaki katika vichwa hii. Nasema toka, usisumbue familia ya Mwenyezi Mungu aliye sikiliza jina lako. Nasema hivi toka, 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 toka. Asante sana Baba, asante sana, asante sana, asante, nashukuru. Ndugu yangu, unabidi ubaki katika imani. Haya ni majaribu tu. Baki katika msimamo kwamba Yesu alikuja kutukomboa sisi wanadamu. Akasema hivi, beba msalaba. Msalaba huo ndio utakuwa njia yako ya kupata ufalme wa Mungu. Asante sana. Ndugu wapendwa, karibuni kanisani.
Asante baba.
Jaribu kufanya maombi. Hivi ni mapepo machafu machafu yanasumbua katika familia. Najua kwamba kuanzia leo mambo yalikuwa yanasumbua katika familia hayatasumbua tena. Karibuni kanisani ndugu wapendwa. Asante sana.